Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika au miongoni mwa mafundisho yake na miongoni mwa asalib, njia ambazo anazotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufundisha sisi Waislamu na kufikisha kwetu maana ya yale anayokusudia Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna asalib nyingi anazotumia ambazo zinaitwa asalibu at-ta'lim au asalibu ad-da'wa, namna ya kufikisha maana na mafunzo kwa Muislamu. Miongoni mwa hizi asalib ni uslub unaojulikana kwa jina darbu al-mathal, uslub wa kupiga mfano. Huu ni uslubu miongoni mwa asalib nyingi katika da'wa na katika taalim alitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna uslubu wa kuuliza swali na jawabu yake, atadruna manil muflis. Kuna uslubu wa kuelezea kisa na hikaya ya tukio na mambo yaliyotokea nyuma, kana fi man kana qablakum. Na kadhalika kuna huu uslubu unaitwa darbu al-mathal, uslubu wa kupiga mfano ambao ni uslubu adhimu katika taalim, kwa sababu uslubu huu unapelekea kwa Muislamu kwanza kuelewa yale maana, na kadhalika maana yale akishayaelewa, kwa sababu yamekuja kwa njia ya kupigiwa mfano, yanabaki katika akili. Unakuwa ule mfano umebaki katika fahamu na moyo wa Muislamu saa zote anaokumbuka, hasatan yakiwa yale yaliyotumiwa katika mifano kupigwa ni mambo ambayo yanaitwa mahsusa, mambo yanayoonekana, mambo tunayoyajua, mambo tunayoyashika au tunayoishi nayo, inakuwa ni haraka zaidi Muislamu kukumbuka maana ile. Katika khutba ya Ijumaa ya leo insha Allah Taala tutaangazia uslubu huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kupiga mfano, na ametumia Mtume alayhi salatu wasalam uslubu huu katika kufikisha maana aina mbalimbali na mafunzo mbalimbali kwa Waislamu. Lakini leo tusimame katika somo moja peke yake ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya somo hili amekusudia kumpigia mfano mu'min. Mtume alayhi salatu wasalam anatuelezea mfano wa mu'min katika maneno yake na katika maelezo yake na mafundisho yake. Mu'min ni mfano wa kitu gani? Sasa badala ya kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ya mu'min, tabia ya mu'min, mwenendo wa mu'mini, muamala wa mu'mini, badala ya kutuambia direct, akaamua kutumia uslub wa kutupigia mfano ili yale maana aliyoyakusudia yakae katika fahamu zetu. Tena mifano kwa vitu ambavyo tunaviona na tunavijua vizuri sana katika maisha. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari pamoja na Imam Muslim na wengineo kutokana na hadithi ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, mathalu almu'min, mfano wa mu'mini, kalkhamati min az-zar'i Tufayyi'uha ar-rihu marratan wa ta'diluha marra. Mfano wa mu'min ni mfano wa mmea ambao ungali mbichi, mmea ambao bado ungali fresh, una uhai, unanawiri mmea ule. Kalkhamati min az-zar'i. Huu mmea kwa sababu ni mbichi, kwa sababu ungali una uhai na unanawiri, tufayiuha rihu marratan, unapokuja upepo mmea ule, basi utauona ule mmea unapeta, unakwenda direction ya ule upepo kule unapopeleka mmea ule. Kwa hivyo kama upepo unakwenda upande wa kulia, ule mmea nao utalemea upande wa kulia, utapelekwa na ule upepo. Upepo ukishaondoka, ta'diluha, kisha ule mmea unarudi tena unasimama vile vile. Ya Rasulullah, ulikusudia nini kutupa mfano huu wa mu'min katika maneno haya? Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Pengine labda ukiendelea mbele utaelewa vizuri zaidi. Wa mathalul munafiqi kal arzati la tazalu hatta yakuna inji'afuha marratan wahida. Sasa mu'min mfano wake ni mmea ungali mbichi, haujapevuka, haujakomaa, mbichi. Upepo ukija unakwenda na ule upepo, unalala. Upepo ukiondoka mmea unarudi kusimama. Ulikusudia nini ya Rasulullah kumfananisha muumini na kitu kama hiki? Jawabu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anakusudia kwamba mu'min kwa sababu ya imani alionayo lazima atapata misukosuko, lazima atapata mionjo mbalimbali, mitihani mbalimbali, misiba, fitna, balaa kila aina. Sasa ile imani alionayo ndio itamfanya muumini huyu atakuwa anakwenda na zile fitna vile zilivyo, si kwamba anakubali fitna, la, atapeta fitna zinapita, anarudi, fitna zikiondoka amesimama pale pale, anasubiri, yuko katika hali ya tahammuli, anatahammali zile fitan na balaa na misukosuko mbalimbali. Pepo za fitna zinakuja kama vile upepo unavyokuja katika ule mmea na kuulaza, kadhalika kuna pepo za fitna na balaa na mitihani na misukosuko ya kila aina, ya kila sampuli. Inaweza ikamlaza hivi, inaweza ikampeleka hivi, inaweza ikampeleka hivi, lakini fitna zile zikishaondoka yeye yuko pale pale, kwa maana ya kwamba imani yake imesimama pale pale imara, wala zile fitna hazimngoi, kama vile hali ya mnafiki. Ndio maana akatuambia katika hadithi maneno yanayokuja, wa mathalul munafiqi, na mfano wa mnafiq, kal arza, ni kama mti uliokomaa, la tazalu, mti huu unaendelea kwamba umekomaa, umesimama, uje upepo unavokuja ule mti umekita vile vile, hauendi ya kulia, haulali kushoto, hausongei mbele wala nyuma. Sasa unaendelea kubaki vile ule mti, hatta yakuna nji'afuha marratan wahida, mpaka uje wakati mti ule utangolewa mara moja na kutolewa. Na mnafiki naye vile vile, pengine hata mitihani haioni kamwe mitihani, wala misiba na balaa haitambui kamwe kwamba hii ni misiba na balaa.
Yeye yuishi maisha kama wanavyoishi wanyama, na siku yake ya kuanguka roho kutoka ni kama ule mti kungolewa, ndio maisha yake yamekwisha. Lakini muumini anaishi katika maisha ya misukosuko, lakini katika misukosuko ile mu'min huwa amekita, na mu'min yuko katika imani yake pale pale, kama mtu huu aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa pili imekuja kadhalika katika hadithi, amepokea vile vile Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa mfano mwingine wa mu'min katika maudhui mengine. Atuambia salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mathalul mu'min, mfano wa mu'min, alladhi yaqra'u al-Qur'an, anayesoma Qur'an, kal utrujja, ni kama mfano wa tunda linaloitwa kwa lugha ya Kiarabu utrujja. Kwa lugha ya Kiswahili tunda la utrujja linaitwa furungu. Lakini kwa kuwa tamko hili labda si rahisi kueleweka, ni tulielezee tunda hili kwa ufupi. Ni tunda katika familia ya machungwa au limau. Limefanana zaidi na limau, lakini size yake ni kubwa zaidi hata kuliko chungwa. Tunda hili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ta'muha tayyibun wa rihuha tayyib, ladha yake ni tamu na harufu yake kadhalika ni tamu, ni nzuri, inavutia. Wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u alquran, na mfano wa mu'mini ambaye hasomi Qur'an, hana tabia ya kusoma Qur'ani, anaweza kupitwa na masiku, wiki na labda hata miezi asisome Qur'ani. Qur'ani labda akisoma ni mwezi wa Ramadhani. Mu'min huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katamra, kamathali at-tamra, ni kama mfano wa tende. Ta'muha tayyib, ladha yake ni tamu, ni nzuri, wala riha laha, lakini haina harufu yoyote. Kwa hivyo mu'min ana mifano miwili katika Qur'an. Kulingana na katika maudhui ya kusoma Qur'ani, mu'min ana mifano miwili peke yake. Ima uwe mfano wako ni mfano wa furungu, tunda la furungu ambalo lina ladha nzuri, ladha tamu, na kadhalika harufu yake ni nzuri. Ikiletwa nyumbani kabla haijaingia, kabla hata halijakatwa na kulila, ushasikia tayari harufu ya hili tunda kwamba limeletwa. Na tena ni harufu nzuri, si harufu ya kuchukiza. Kwa hivyo ndio muumini vile alivyo. Iman ipo katika moyo, asli ya imani ipo, na imani hii inatoa harufu nzuri, na harufu nzuri ya iman ni kule muumini kusoma Qur'an. Kwa maana kwamba muumini ambaye hasomi Qur'ani, asli ya imani bado anayo, lakini hana harufu nzuri. Amebaki na ile ladha kwamba yeye ni mu'min, utamu wa kwamba yeye ni mu'min, lakini harufu na utamu wa harufu ya imani yake haionekani wala haiwezi kufika kwa mtu yeyote ambaye atakayenufaika na harufu kama ile. Mfano wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, amepokea sahabi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma fi Bukhari wa Muslim, mathalul mu'min, mfano wa mu'min, kashajaratin khadraa, ni kama mfano wa mti ulio kijani, la tasqutu waraquha wala tanhat, mti huu majani yake haianguki. Katika hii riwaya niliyosoma imekuja kwa lafzi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya zingine hadithi hii imekuja kwa uslubu wa suali na jawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam radhiyallahu anhum, Wakiwemo hapo katika kikao hicho kina Abu Bakar Siddiq, kina Umar bin Khattab na wengineo masahaba wakubwa. Wakaulizwa kwamba kuna mti ambao la tasqutu waraquha, mti ambao majani yake haianguki, mti wa kijani mara majani yake haianguki. Fa akhbiruni, kwa hivyo nielezeni ni mti gani huo. Akili na fahamu za masahaba zikenda katika miti iliyoko majangwani. Huyu akataja mti huu, huyu akataja mti huu, na wote hawakupata jawabu. Sasa Abdullah ibn Umar alikuweko katika kikao hiki, akawa jawabu iweijua katika akili yake. Akafahamu kwamba huu mti unaokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alouliza katika hili swali ni mti wa mtende. Lakini asema fastahyaitu, lakini nikaona haya, nikaona kwamba si adabu na si heshima kwamba mimi kijana mdogo eti nitoe jawabu mbele ya sahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo babake pia yuko hapo na kina Abu Bakar Siddiq na wengineo. Kwa hivyo adabu yake na heshima yake haikumruhusu. Paka baadaye babake akamlaumu akamwambia, ungalikuwa umesema ile jawabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ningekuwa nimefurahi zaidi. Alhasil, mfano huu anaopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mu'min, anampigia mfano wa mti wa tende, mtende ambao ni rangi kijani khadra, wala tasqutu waraquha, na majani yake haianguki. Maana ya mfano huu, madhumuni na makusudio, wajhu shabah ya tashbihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameibainisha wanazuoni kwa maneno mazuri sana. Kwanza ni kuthibitisha kwamba Muislamu amefananishwa na mtende kutokamana na asli ya kwamba imani yake alionayo ni imani inayotakiwa kuwa thabiti. Maana mtende huwa kawaida ni mti uliokita katika ardhi kisawasawa kikweli kweli. Si rahisi mtu akaja akausukuma mtende ukaanguka. Dalili ya maneno haya ni aya ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani yake katika surat Ibrahim. Daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit. Asluha thabit, mfano wa tamko lililo zuri. Wamefasiri wanazuoni tamko hili tayyiba lililo zuri ni kalima tauhid. Kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah, hadhihi kalima al-azima, hadhihi al-kalima al-azima, hadhihi al-kalima at-tayyiba, ni mfano wa mti wa mtende. Iman ya mu'min ni mfano wa mti wa mtende, asluha thabit, ambayo asli yake na mzizi wake umedhibiti katika ardhi. Ndivyo inavyotakiwa imani ya mu'min imekita. Imani ya mu'min si imani ya kuregerega. Thumma lam yartabu, amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Waumini wa kweli, waumini wa uhakika ni wale waumini ambao wamemwamini Allah azza wa jalla na mtume wake, kisha hawajakuwa na shaka au kuregarega kwa aina yote. Imani thabiti imekita. Ije misukosuko itakayokuja, imani imekita. Muislamu huyu apatiwe mitihani ya aina yoyote ile itakayokuwa, atingishwe atakavyotingishwa, lakini amekita kama ulivyokita mti wa mtende katika asli yake ya mizizi. Asluha thabitun. Kwa hivyo hii ni maana ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumfananisha muumini na mti wa mtende. Maana ya pili ni kutokamana na faida ya mti huu kwa muumini, bali kwa binadamu kwa jumla. Mwanadamu leo, wale wanaoishi katika sehemu ambayo miti ya mitende ndiyo miongoni mwa maisha yao, ndio miongoni mwa uchumi wao na chakula chao, angalia kadiri gani ya manufaa wanayopata wanadamu kama hao. Nenda kule Arabuni, nenda sehemu mbalimbali zinazokuwa ndani yake miti ya mitende kwa wingi, Waulize wale wenye mitende mnapata faida gani katika hii miti ya nakhla. Watakwambia maneno ya ajabu. Ni mti ambao kila sehemu ya mti ule una manufaa. Hakuna kitu katika mti wa mtende kinachotupwa. Hakuna kitu chochote, kiungo chochote katika mti wa mtende kinachosemekana kwamba hiki hakina faida. Waarabu wanafahamu haya vizuri sana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama na kabla yake na baada yake kwa miaka, miti ya mitende ndiyo ilikuwa asili ya maisha, sio chakula tu peke yake, bali yale majani yake ndiyo sakafu za nyumba. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama sakafu yake, rufu yake ni jaridun nakhli, majani ya mtende. Mikeka inatengenezwa na zile inayotokamana na mitende ile ambayo inayosukwa nayo mikeka. Kila sehemu, kila kiungo cha mtende kina manufaa. Hivyo hivyo muumini, kila sehemu na kila kitu cha muumini kina manufaa. Kutembea kwako kuna manufaa, kukaa kwako kuna manufaa, kuzungumza kwako kuna manufaa, kusaidia kwako kuna manufaa, kutetea kwako kuna manufaa katika kila jambo. Kama vile mtende, hakuna kitu katika mtende ambacho kinasemekana hakina faida. Wanatuambia wanazuoni hata zile konde za tende ambazo sisi huko kwetu tukimaliza kula tende zile konde tunazitupa. Wenyewe kule wanahusika na miti ya mtende, kile ni chakula cha wanyama wao. Wanakula kile chakula ngamia na wanyama wengine. Kile ni chakula, sisi tunakitupa. Na kinatumika katika shughuli zingine nyingi. Kila sehemu ya mti wa mtende una manufaa. Maana yake kwamba mu'min amefananishwa na mtende ni kwamba kila sehemu yako ayuhal mu'min uwe na manufaa. Kuanzia kuamka kwako asubuhi, pale ukishasema kumsabihi Allah azza wa jalla na kumshukuru, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, mpaka ukarudi jioni ukaangusha kichwa tena mara pili kulala, kila haraka yako jiulize ilikuwa na manufaa gani. Kweli mimi katika siku ya leo nimekuwa kama mtende au nimekuwa kama mti wa subiri na mti mingine isiyokuwa na manufaa? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaka muumini kuwa na manufaa. Na manufaa ya mtende, ayuha ikhwa alkiram, si manufaa ya season, si manufaa ya mwezi, miezi miwili, siku tatu, siku nne. Ni manufaa kuanzia ule mtende ukishasimama na kuanza kutoa matunda mpaka ule mti wa mtende uwe umefariki, umekufa. Kwa hivyo muumini naye ni hivyo hivyo, ni mwanadamu na kiumbe mwenye manufaa tangu kuanza kuwa na fahamu, akaanza kuelewa kwamba mimi naishi na wanadamu wenzangu, naofaa ninawajibika kuwapa manufaa na kuwa na manufaa nao mpaka kufa kwako. Manufaa yako ayuha muslim au ayuha mu'min si manufaa ya msimu. Mti wa mtende hauna manufaa kwa msimu peke yake, bali siku ingia siku toka, mwezi ingia mwezi mtoka, mwaka mzima mti wa mtende unamfaa yule aliye na mtende. La tasqutu waraquha, majani yake haianguki. Siku majani ya mti wa mtende umeanguka, ndio mwisho wa huo mti. Na siku mu'min anasimamisha au anasimama kuwa ni mwanadamu au kiumbe mwenye manufaa, ni siku roho yake inapotoka. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas, Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasoma kutoka kwake mifano ambayo anatupa ya mu'min. Katika hadithi nyingine na mfano mwingine atuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ikapokea Ibn Hibban na wengineo kutokana na hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo imekaguliwa na wanazuoni wa hadithi kwamba ni biisnadin hasanin au sahih kama hasanahu Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake kinachoitwa Sahihul Jami'. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu almu'min, mfano wa mu'min, kamathali an-nahla, ni kama mfano wa nyuki. Mfano wa mu'min ni kama mfano wa nyuki. Huyu nyuki tumjuae. In akalat akalat tayyiban, wa in wada'at wada'at tayyiban, wa in waqa'at ala 'udin nakhirin lam taksirhu. Mu'mini ni kama mfano wa nyuki. Nyuki ambaye akila chakula chochote anachokula nyuki, basi hula chakula kilicho kizuri. In akalat, nyuki akila basi chakula chake tayyiban ni kizuri. Nyuki katu katika maisha yake hatokwenda katika chakula kichafu, hatotafuta kinyezi, hatotafuta uchafu nyuki ale katu. Fitra yake, maumbile yake, ameumbwa nyuki kula kilicho kizuri na kitamu. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Ndivyo alivyoumbwa nyuki. Huwezi kumpata nyuki kwenye kinyezi kama vile nzi na wadudu wengine kama hao. Sasa ndio muumini alivyo, anakula kilicho kizuri. Na mfano huu si mfano wa kula peke yake kwa muumini, bali maana yake ni kwamba kila anapotua muumini, kama vile anapotua nyuki kula chakula, anapotua mu'min hutua pahala pazuri. Kila anapoingia huingia pahali pazuri, kila anapokaa anakaa pahali pazuri. Wa in wada'at wada'at tayyiban tayyiban, na anachokitoa nyuki, anachokitoa katika tumbo lake baada ya kula, tayyiban, pia ni kizuri. Muumini naye ni mfano wa nyuki, kinachotoka katika mdomo wake na katika viungo vyake na katika maisha yake yote lazima kiwe ni kitu kizuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mazuri, aseme maneno ya khairi au anyamaze. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hamna lafdhi yoyote anayoitamka Muislamu au kiumbe isipokuwa kwamba lafdhi ile kumewekewa malaika wanayosajili na kuandika ile lafdhi. Lafdhi yoyote ile itakayokuwa ni ya khairi ni ya shari inaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin nafiya nakira ba'da nafyi, nakira fi siyaqi nafyi, lafdhi yote. Sasa muumini naye kadhalika mfano wa nyuki, kinachotoka kinywani mwake, unachokitoa chochote kile, kitendo, maneno, muamala, kiwe ni kitu kizuri. Wa in waqa'at ala 'udin nakhirin lam taksirhu. Nyuki ni mdudu ambaye lao atasimama juu ya kitagaa kilichochoka, kitagaa kilichokauka ambacho kinakaribia kuvunjika. Nyuki akija akiamua kusimama juu ya kile kitagaa kilichokauka, hatosababisha kile kitagaa kuvunjika. Ni mdudu, ni kiumbe mwepesi mno. Uwepesi wake ni kiasi kwamba Lau atakuja juu ya kitagaa kilichokauka, wewe ukikifanya hivi kile kitagaa ushakivunja, lakini nyuki akisimama pale hatokivunja kile kitagaa. Ma maana hadha al-kalam? Ni kwamba muumini akiwa amefanana na nyuki, maana yake ni kwamba ni kiumbe mwepesi. Muumini ni kiumbe mwepesi, si kiumbe mzito, si kiumbe wa udhia, si kiumbe mwenye kuleta uharibifu na ufisadi, hasa kwa wanyonge. Ukamwona mwanadamu kiumbe mnyonge, ukamwona huyu hana wa kumtetea, ukaja ukamfanyia ufisadi, ukamfanyia uharibifu, ukamuonesha maonevu, ukamuonesha kwamba mimi ni mimi, fanya utakalo. Si sifa ya muumini. Hii ni sifa ya viumbe vingine. Lakini muumini mfano wa nyuki ni ambaye akikaa, akitua juu ya kitagaa kilichokaribia kuanguka, kimechoka, nakhirin lam taksirhu, hatokivunja kile kitagaa. Tuweni wepesi kwa wanadamu wenzetu, tuweni wepesi, wepesi wa nyuki kwa waumini wenzetu na waislamu wenzetu. Tusiwe mathakili, tusiwe wazito wenye udhia wa kuchukiza, udhia wa madhara kwa muislamu mwenzako. Kuwa ni mwenye manufaa, manufaa ya nyuki. Nyuki hatakuudhi, hatakudhuru, labda uende ukamchokore, labda uende umchokoze, lakini eti wewe wapita kule na njia yako, yeye ana shughuli zake, ana shughuli ambayo yamshughulisha, hana time na wewe, yuko busy na kazi yake. Mpaka katika lugha zingine wanapiga mfano wa kiumbe aliye busy kwamba ni kama nyuki, as busy as bee. Yuko busy na kazi yake na shughuli zake, hana udhia wa mtu wala hana shughuli na mtu yote. Sasa uje katika shughuli yake, ndipo labda hapo na yeye atajitetea kuja kwa namna yote ambayo aweza kujitetea, lakini hana udhia, hana thaqili, hana uzito kwa kiumbe yote. Kumalizia, kwa sababu mfano unaokuja ni katika hadithi hii tulionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa mathalul mu'mini kamathali sabikati dhahab in nafakhta 'alayha ahmarrat wa waznuha lam tanqus. Huu ni mfano wa mwisho katika khutba hii, lakini si mfano wa mwisho katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumhusu mu'min. Asema na mfano wa mu'mini ni mfano wa kipande cha dhahabu. Mathalu sabikati dhahab, mu'mini mfano wake ni kipande cha dhahabu. In nafakhta alaiha, dhahabu ukija ukivivia na moto, ihmarrat, itapiga wekundu. Chukua dhahabu nenda ukaichome, ichome na moto, ivivie na moto, ile dhahabu itageuka rangi, itakuwa nyekundu. Lakini dhahabu ile baada ya kuwa nyekundu, ikishatulia, ikishapoa, inarudi katika rangi yake ya asli. Hilo moja. Pili, walam tanqus waznuha wa waznuha lam tanqus, na uzani wake hautapungua. Chuma chingine chochote ukakichukua ukajiweka juu moto ukachoma, ukimaliza kuchoma nenda ukakipime kile chuma, uzani wake umepungua. Dhahabu peke yake ndiyo madini ambayo ukachoma unavyotaka kuchoma, ikageuka rangi ikawa nyekundu, kwanza rangi itarudi ya dhahabu. Thanian, uzani wake hautapungua. Mu'min ni ghali. Mu'min thamani yake iko juu, thamani ya dhahabu. Mu'min manufaa yake ni manufaa ya dhahabu, lakini asili yake iko pale pale. Iman iko pale pale. Mtingishe mu'min unapotaka kumtingisha, msumbue unapotaka kumsumbua, rangi iko pale pale ya dhahabu, Uzani wa dhahabu uko pale pale. Ndio imani ilivyo. Ikiwa imekita katika moyo wa mu'min, hatobabaika. Wala hakuna kitakachopunguza imani yake wala kitakachomtetelesha katika ile imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.